Habari njema kabisa kwa mashabiki wa mziki hapa nchini Tanzania ni kwamba star wa mziki ambaye ni Diamond Platnumz ameweza kuachia ngoma maalum kabisa kwa watu ambao wanasherehekea siku zao za kuzaliwa ambayo ni Happy Birthday. Ngoma hii bwana, toka imetoka ina kama lisali moja hivi au masaa mawili tayari yanakwenda, na kitu ambacho ukifahamu cha pekee kwenye ngoma hii ni kwamba kwanza kabisa Diamond anazaliwa hapo mwezi wa 10 tarehe 1, ambapo kutoka sasa ni kama wiki mbili tu au wiki moja na kidogo imebakia. Na ngoma hii ameweza kuitoa kama dedication kwa watu ambao wanasherehekea siku zao za kuzaliwa, na yeye ni mmoja wa watu ambao watakaosherehekea siku yake ya kuzaliwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka huu 2023. Na kitu cha pekee kabisa ambacho kimeonekana kwenye ngoma hii ni kuweza kuimba kwa namna fulani hivi ya kiamapiano, kwa sababu tumezoea kuona ngoma nyingi ambazo zimekuwa zikitoka za Happy Birthday zimekuwa ni za kawaida, kwa sababu wamekuwa wakiimba miziki ya kibongo flava na hata ngoma fulani hivi za kuchangamka, lakini hakuwahi kutokea mtu hapa Tanzania kuweza kuimba ngoma ya Happy Birthday kwenye mfumo wa amapiano. Basi yeye Diamond mwenyewe ameweza kutumia mfumo huo wa kuweza kuimba ngoma hii ya Happy Birthday, na hivi sasa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii watu tayari wamekwisha anza kuishare na kuweza kumpongeza Diamond kwa hichi ambacho amekifanya, kwa sababu amefanya chini ya producer S2kizzy ambaye ni mkali kabisa kwenye his kazi za kuweza kuandaa midundo mbalimbali, na amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Diamond, na ushirikiano wake wa kuweza kuandaa ngoma amekuwa akiufanya pamoja na producer Iolizer kwenye upande wa kumix. Kwa hiyo imekuwa ni kawaida kwa partnership ya watu hawa wawili kuweza kuhusika kuandaa kitu kwa pamoja. Tayari ngoma hii ipo kwenye mtandao wa YouTube wa Diamond na tayari watu wengi zaidi wameweza kuitumia, hata TikTok challenges zikiwa zishaanza tayari kuweza kuishare, Instagram pamoja na sehemu nyingi ambazo Diamond amekuwa akizitumia hasasa kupitia kwenye akaunti zake ambazo amekuwa akiziendesha. Na kwa watu wote ambao wamezaliwa kuanzia kesho wanaweza kutumia ngoma hii kama ikiwa ni dedication kwao ya kuweza kujipongeza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Na Diamond tayari amekwisha achia ngoma, ni kama zawadi kwa Watanzania wote hata nje ya Tanzania, na sina shaka ngoma hii itakwenda kuwa trending sana pale nchini South Africa, kwa sababu ni kitu ambacho Diamond amekitengeneza chenye mithili ya kiamapiano ambayo ni mziki ambao unatamba sana kwenye pande za Afrika Kusini. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi ambazo zinakuwa zinatufikia hapa mezani kwetu, tunahakikisha kwamba ndugu mtazamaji unaweza kuzipata kwa wakati kabisa, ambapo hutakiwi kupitwa na taarifa hizi. Basi cha muhimu kabisa ni kuweza kusubscribe, lakini vile vile sio tu kusubscribe, hata kugusa alama ya kengele ambayo itakufanya wewe kuwa wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu mbalimbali. Vile vile like video zetu, kucomment na kushare.